Tuongelee kuhusiana na mziki wa hip hop. Kwa sasa hivi ni kama mziki wa hip hop umechange. Nimeweza kuona hata the way ambavyo promotion wanafanya imeweza kuwa tofauti. Kina Joh Makini sasa hivi akitoa ngoma inabidi awachukue kina Chino Wanaman wacheze kidogo ili kupushi ngoma liondoke. Tukisema tu hip hop kwa namna ambavyo watu walikuwa wanaichukulia mziki fulani wa kigumu, yani watu wa hip hop watakiwa kufanya hivyo. Imekuwa ni sehemu ya kwanza ambayo nimeiona, lakini pia sehemu nyingine naona kuna baadhi ya wasanii wa hip hop hawa pia hawauzi ngoma zao digital, kwamba inabidi upige simu nikutumie ngoma yako tuondoke. Hizi ni aina ambazo wasanii wa hip hop wamekuwa wanaamua kuufanya muziki kiivo. Tunaelekea kufanikiwa kupitia hip hop au ndio inabidi waanze kuchange wawe kama kina Jiwarawala kwenye beat za mapiano wachane?
Hip hop hamna biashara ngumu duniani, sio hapa Tanzania tu kama biashara ya hip hop. Umeelewa? Nikupe mfano mzuri. Msanii ambaye ameweza kufanya hip hop akawa financially successful ni Jay-Z. Umeelewa? Lakini ukiniuliza mimi, Nas alikuwa ni hip hop artist mzuri kuliko Jay-Z, lakini Jay-Z alikuwa mfanyabiashara mzuri kuliko Nas. Kwa hiyo hata Ulaya kuna Jay-Z tu ambaye kweli yani ukiangalia mafanikio aliyopata ni makubwa sana. Kwa hapa Tanzania msanii wa kwanza wa hip hop ambaye aliweza kupata mafanikio yani fedha ni Sugu. Yeah, ni Sugu. Lakini at that time kulikuwa kuna hip hop artist wengine, kulikuwa kuna Diplomats, kulikuwa kuna Kwanza Unit, lakini wale hawajawahi kumfikia Sugu kwenye kutengeneza hela. So najaribu kusema nini? Hip hop ni ngumu kibiashara na vile vile lazima uwe na kipaji cha kufanya biashara. Umeelewa? Uijue, yani kuna watu ambao wamezaliwa tu na kipaji cha kufanya biashara. Kwa sababu nikiangalia zaidi ya Sugu, baadaye walikuja obviously Weusi na Joh Makini wamekuja kufanya okay. Lakini ni wachache sana, wasanii wachache sana wa hip hop ambao wanafanya vizuri when it comes to money, because ni ngumu kuimarket. Unaelewa? Huku bado unazingatia nguzo za hip hop. So mimi naoneaga huruma sana watu wa hip hop kwa sababu it's a hard business. Afadhali if you are a rapper. Kwa sababu as a rapper unaweza ukafanya upuuzi wowote kwa ajili ya kuuza kazi yako, lakini as a hip hop artist unafanya mziki, lakini kumbuka kwamba unafanya utamaduni wa hip hop, utamaduni, na lazima ufanye mziki na uishi maisha yako kwa kuzingatia kanuni za hip hop and still make money. Yani Jay-Z tu Ulaya ndo has been able to be a billionaire kupitia mziki wa hip hop, lakini angalia wengine wote, they are way behind.